Al Layla TV, elimu ya uhakika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا كثيرا. الحمد لله حق حمدا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأستاذنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kuzitoa shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee profesa wa umma ambaye ni kipenzi cha Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabazi na Waislamu wote atakayefuata hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ikhwatal iman, naanza na jina na neno la Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, hakika kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao wanaoamini. Sio kwamba eti mawaidha ni mazoea ambayo tunazoea kwa tunasikia. Hapana, mawaidha bali ni ukumbusho kwa kila Muislamu, na ni haki sisi kuifikisha hiyo risala ya haki kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nina mada yangu fupi ndugu zanguni katika imani ya kuongolea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Al-An'am, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Allah anasema, anaiambia nafsi yangu na kuiambia nafsi yako ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni, shikamaneni katika kamba moja wala msifarikiane. Ikhwatal iman, Allah hajaambia majiwe, hajaambia miti, kaiambia mimi nafsi yangu na nafsi yako wewe. Kaambia kila mwanadamu ambaye ameumbiwa na Mwenyezi Mungu, katuamuru mimi na wewe tushikamane kwenye kamba moja wala tusifarikiane. Leo mimi na wewe yako wapi? Leo hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaitendea haki? Jibu ni hapana. Kwa nini tusiitendei haki? Tusipoitendea haki, je, kuna madhara? Kwa nini Allah aliitaja katika Qur'ani? Allah na hikma yake kubwa, ikhwatal iman. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kusema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, na yeye pia na hikma yake ya kwamba mimi na wewe tukishikamana, tukisaidiana kwa kila hali, salama itapatikana, nusra itapatikana. Leo hii mimi na wewe tuna mabifu yasiyoeleweka, una bifu na ndugu zako, una bifu na jirani zako, una kila kitu cha upumbavu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kusikia wala hapendi kuishi katika hayo maeneo ya hivi. Inasikitisha sana, ndugu yako Muislamu mnapita hata mtoleani salamu, ukija kusikia sababu ni zenye hazieleweki. Subhanallah. Na wakati Allah ishaiamuru nafsi yangu na ya kwako kwamba tushikamane katika kamba moja wala tusifarikiane. Mimi na wewe ni ndugu. Kinachosababisha mimi na wewe kuitwa ndugu ni ashhadu an la ilaha illa Allah. Tunachangia shahada, ndugu yangu, ndugu zangu katika imani. Tukae tukitambua kwamba Muislamu, wewe ukiwa Muislamu na Muislamu mwenzie ni wa ndugu. Mtume ashasema, akashamaliza. Mimi ni nani wewe nikutilie bifu? Kesho kumbuka, kesho, leo upo, kesho haupo. Kesho utaenda katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama haukulifanyia kazi hili, je, utamwambia nini Allah? Tushikamaneni kwa kila hali. Leo hii kuna ubaguzi, kuna ubaguzi ambao haupendezi katika jamii. Mimi simthamanishi ndugu yangu eti Unamthamanisha yule ambaye hata hamkuzaliwa pamoja, ima unamdharau yule ambaye hamkuzaliwa pamoja. Kisa nini? Tuna ugomvi na ndugu yangu, labda nimemchukilia sababu ya umaskini. Tunakataana, tunachukuliana poa sababu ya umaskini. Unampenda yule ambaye yuko na pesa, unasahau ya kwamba huyo ambaye yuko na pesa ni zamu yake, itafika zamu yake na huo ambao unayemdharau afanikiwe kama yule. Ndugu zanguni katika imani, tukae tukitafakari ya kwamba Allah ndiye anagawa riski. Leo ni yule, kesho ni mimi, kesho ni mwingine, kesho yake ni mwingine. Wewe unakuwa unasogelea yule ambaye mwenye pesa, unamdharau yule ambaye yuko katika hali ya chini. Kumbuka vidole ni vitano, lakini vyote havilingani. Kila kidole kinazidia chenzake. Ndugu zangu ni katika imani. Kwa hiyo kila mtu anapewa sawa na riziki yake jinsi Allah alivyoiandaa. Kwa hiyo wewe ukinichukia bila sababu, kuna watu wengine wanachukia wenzao bila sababu. Unamuuliza kulikoni, mimi simpendagi tu ndugu yako Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba yatashuka mapenzi ya dhati kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wanaopendana kwa ajili yake. Mimi na wewe, kwa nini tusipendane kwa ajili ya Allah? Tunapendana kidunia tu, kidunia tu, tunasahau kwamba ipo siku tutasimama mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, tushikamane katika kila hali. Msaidie ndugu yako Muislamu endapo unamuona yuko chini. Wanakuambia usimtizame yule ambaye kashapaa juu, tizama yule ambaye angaliki katika hali ya chini, umsaidie. Kama una uwezo wa kumuinua, muinue hata mwenzako kimaisha. Wewe uwe sababu ya yeye kuinuka katika maisha. Lakini leo yako wapi? Mtu yuko ridhaa kufanya urafiki na kafiri, subhanallah. Ndugu yake Muislamu anamdhalilisha mbele ya kafiri. Wapi pa kukimbilia tukiendelea katika hiyo hali? Tutaulizwa na Allah, tutamjibu vipi tukiendelea katika hiyo hali? Ndugu zangu katika imani, tunafeli wapi sisi kujirudia kwa Allah? Tunafeli wapi sisi kushikamana kama Waislamu? Leo hii mashehe zetu wanafarikiana vitu visioeleweka, wanachafuana, wanazalilishana Waislamu kwa Waislamu. Kesho utamwona amevaa kanzu, kesho utaona amevaa jilbabi, kesho utamwona amevaa niqabu. Tunafarikiana mambo yasiyoeleweka. Mwingine anamtilia bifu mwenzake, kisa mwenye ambaye wako sehemu moja wanachukiana na yule mwingine, na yeye anaingilia kwenye bifu zisizomuhusu. Subhanallah. Wewe ndiye wa kusababisha wale basi wasuluhishe ili wapatane. Inakuwa wewe ndiye na wewe pia unachangia kuwa sababu ya wale kutosemeshana. Subhanallah. Kwa hiyo sisi dunia inakwenda wapi? Kumbuka hauna siku nyingi za kuishi. Siku ambazo ulishaishi ndio nyingi kuliko zile ambazo zinabakia. Ndugu zangu ni katika imani, tuelewe ya kwamba tuhesabu nafsi zetu kabla hazijahesabiwa. Ukisubiri nafsi yako ihesabiwe, una matatizo, yani una matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu ambaye anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, awe ni mwenye kufanya hivi. Kila asubuhi ukiona umejaliwa kufika asubuhi ukashinda hadi jioni, sema alhamdulillah. Allah amekuteua miongoni mwa billions na mabilions za watu, wewe kakupa uhai, kakupa uhuru, wewe uko kila kitu, unafanya kile kitu ambacho unachojisikia. Alafu hiyo hiyo fursa ambayo Allah amekupatia unaichezea, unazihitaji hasira za Allah, hakuna ambaye anaweza kaziweza hata. Kwa hiyo ukiona umeamka salama, umeshinda salama, basi sema alhamdulillah. Na katika kusema alhamdulillah, Hesabu vile ambavyo ulivyovifanya asubuhi, jihesabilie we mwenyewe kabla hujahesabiliwa na Allah, kabla hujahesabiliwa hiyo siku ya siku. Jihesabu wewe, mimi nilifanya mangapi mazuri ya kumfurahisha Allah na nimefanya mangapi mabaya ya kumfurahisha Allah, ya kumkasirikisha Allah subhanallah. Ndugu zanguni katika imani, kwa hiyo tuelewe sisi ni wakina nani na tunahitaji kufanya nini katika haya maisha. Maisha si kupumbazu ukamkataa ndugu yako Muislamu kisha kisa ni fakiri. Unamkataa ndugu yako Muislamu kisa hana vile ambavyo wewe unavyopenda. Unasahau ya kwamba kila mtu anapewa kwa zamu yake. Acheni bifu zisizokuwa na sababu. Mtu haelewani na majirani zake, yaani mtu yeye ni kisanga mjini, subhanallah. Yaani mtu sijui akipita kule watu, hata akikuja katika mtaa mtu, watu hawana amani. Jaribu kuondoa hiyo sifa. Muislamu kama Muislamu hupashi kuwa hivyo. Unapomuona ndugu yako kwenye matatizo msaidie. Mtume aliishi na jirani zake kwa wema, kwa ihsani. Ameishi na watu kwa ihsani, na yeye ndio kiigizo chetu sisi. Kwa nini hatumuigi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunasubiria nini? Tunasubiria nini? Kuna wengine hata Ramadhani ndio Ramadhani inaweza ikafika, watu hawaongei, Waislamu kwa Waislamu, tena anaswaumu, anaswali na anajipa tumaini kwamba yule mimi nikimsemesha ni yale yale, anashin ima ngo nikimsemesha atajiona wa bei. Subhanallah. Tafuta razi za Allah, kuwa wa kwanza kutafuta razi za Allah. Samehe, fungua moyo wako, uambie mimi sintofata yale ambayo unaoniamrisha nafsi yako. Timiza haki kama Muislamu kwa Muislamu mwenzako, mtolee salamu, acha upuuzi, acha bifu zisizoeleweka, mambo yasiyoeleweka tia pembeni. Iambie nafsi yako ya kwamba mimi niko tayari kusamehe. Kuna wengine wanasameheana mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikiisha, subhanallah, yani bifu zinaendelea. Hayo maisha ni maisha mabaya sana kwa Muislamu, ni maisha ya udhalili. Allah kutuambia mimi na wewe tushikamane katika kamba moja. Allah na hikma yake, laiti mimi na wewe tungeshikamana tukasaidiana kipindi kigumu, kipindi cha furaha, ingekuwa ni faraja kubwa sana. Salama pia ingepatikana baina yetu, mapenzi ya Allah yangeshuka baina yetu, baina mimi na wewe. Lakini tunafanya vitu vya kusababisha hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni Ghafuru Rahim. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wenye ni mtu wa kwanza wa mabifu kutilia tu manongo yasiyoeleweka, rejea kwa Allah. Hakika huruma wa Allah unazidi hasira zake. Kwa hiyo ndugu zangu, turejee kwa Allah, turejee kwa Allah tukimwahidi Allah ya kuwa hatutorejea hayo ambao tunayoyafanya usiku na mchana, ya kukata undugu, ya kukata undugu, mtu haumsemeshi, haufanyi nini, yani mtu ndio kikwazo mjini. Subhanallah, utaenda kujibu nini mbele ya Allah ikifikia wewe umefariki? Ogopa siku ambao uko peke yako kaburini. Ndio maana na kuhusia nikihusia nafsi yangu, nafsi yako ihesabu kabla hujahesabiwa. Mimi na wewe tuna hasara kubwa sana tusiporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, sina mengi ya kuongea zaidi ya huo mkumbusho mfupi mdogo ambao Allah subhanahu wa ta'ala kanijalia mimi nifanye kuwa ni zawadi yangu kwenu, na kuhusia wewe unayeniangalia, na nikihusia pia nafsi yangu, tushikamane, Kwenye kamba moja, wala tusifarikiane. Tuwe tuna mapenzi ya kweli, hapana unafiki. Mimi ni Muislamu mwenzako, wewe ni Muislamu mwenzangu, ndugu yangu. Kwa hiyo kinachohitajika hapo zaidi ni mimi na wewe kupendana kwa dhati. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.